Hii ni Freedom Studio na muda huu tunataka kuongelea masuala ya utawala bora, na kimsingi anayekuletea medani za utawala bora ni mimi Samuel Kakila, na ninakukaribisha uwe pamoja na sisi kuanzia wakati huu tunapoanza mpaka mwisho wa kipindi chetu. Na kimsingi utanufaika sana kufuatilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na ucomment, usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kulike. Unapo subscribe inakupa nafasi ya kupata notification wakati video imeingia mtandaoni. Tutakwenda kujifunza masuala ya utawala bora kwa mara nyingine tena. Hii ni nafasi nzuri sana, na kimsingi kwa sababu masuala ya utawala bora ni masuala yanayoweza kutusaidia kupata majibu ya mambo mengi na kutuwezesha kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kwa tija na maendeleo kuhusiana hasa na masuala ya ufanisi na masuala ya kuleta maendeleo kwa haraka katika maisha ya mwanadamu mahala popote pale ambapo mwanadamu anaishi. Kwa hiyo leo ni nafasi nzuri tena, tunaendelea na mfululizo tulionao. Leo ni sehemu ya 6. Tutakuwa tunajadili tena misingi ya utawala bora. Bado tuko kwenye series ya misingi ya utawala bora, na tukiangalia jambo la matokeo bora na ufanisi. Katika videos zilizopita ambazo unaweza ukazifuatilia kwa channel yetu ya Freedom Studio, tulikuwa tulijadili misingi mingine ambayo tumetangulia kuijadili, nayo ni ushirikishwaji, uwazi, uwajibikaji na uadilifu. Sasa una nafasi tena ya kuendelea na misingi mingine kuanzia leo na kuendelea katika video zijazo, uweze kujifunza misingi ya utawala bora na uweze kuwa na elimu ya utawala bora na pamoja na mwanga mzuri kuhusu namna gani ya kuendesha mambo katika kanuni za utawala bora. Kimsingi tunapoangazia kanuni ya leo au msingi ambao tunao leo wa matokeo bora na ufanisi, tutaangalia kwanza ufanisi. Ufanisi ni nini? Efficiency. Ni nini maana ya ufanisi? Ufanisi, tunapoongelea swala la ufanisi, tunazungumzia namna ambavyo mtu anaweza akapanga kufanya mambo yake au jambo lake na akasimamia, akatekeleza ndani ya muda aliyopanga na akahakikisha kwamba kama jambo lile amelipanga kwamba ndani ya wiki hii anatakiwa kulikamilisha, akalikamilisha ndani ya wiki hiyo, lakini bado pia akalikamilisha katika ubora mzuri. Kwa hiyo ufanisi maana yake kubwa ni hiyo, lakini pia tutaangalia baadaye kidogo namna nyingine ya ufanisi. Kwa sasa ninapoangazia maana hii ya kwamba unaweza ukapanga na ukasimamia ukatekeleza ndani ya muda, nataka niangazie mifano ya mipango ambayo inapangwa kwenye maeneo mbalimbali. Nitaanzia serikalini kuangalia mifano jinsi ambavyo serikali na hasa serikali ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo inafanya mipango yake, inasimamia na kutekeleza. Nitaangazia ule mfano wa jinsi ambavyo serikali kwa kutumia Ile mbinu ya O&OD kwa maana ya opportunities and obstacles to development, kwa maana ya O&OD, kwa maana ya fursa na vikwazo kwa maendeleo, inaweza kuibua mipango, miradi katika jamii kuanzia ngazi ya chini kabisa kule kwenye vijiji, kwenye mitaa. Inaibua miradi ili miradi ile iweze kuingizwa kwenye mipango rasmi, na baada ya hapo bajeti zitengenezwe kwa maana ya mipango na bajeti kwa ajili ya utekelezaji. Na miradi mingi sasa katika nchi yetu inaibuliwa kwa namna hiyo, hasa ile ambayo inahusu jamii, inagusa jamii kwa maana ya kutatua matatizo na kero mbalimbali ambazo ziko kwenye au changamoto ambazo ziko kwenye ngazi ya jamii. Pale jamii wanapokuwa sasa wanatakiwa kupata suluhu ya changamoto zao kwenye maeneo mbalimbali na hasa katika ngazi ya serikali za mitaa. Maana najua kuna miradi mingine ni miradi mikubwa ambayo serikali ina iainisha bila kutumia mbinu hii na bado ina manufaa pia, inakuwa ni miradi mikubwa ya kitaifa. Lakini iko miradi ambayo inaibuliwa katika ngazi ya mtaa na katika ngazi ya kijiji, na ile miradi inaingizwa kwenye mipango na bajeti, halafu inakuwa ndio kipaumbele cha wakati husika. Kila mwaka bajeti ya serikali hutengenezwa, lakini bajeti hii inahusisha pia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi au kutatua kero au changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii. Na mbinu hii ya opportunities and obstacles to development ni mbinu ambayo inatumika. Sasa ninataka kutoa mfano huu kama mfano mmoja wa namna ambavyo unaweza ukaibua miradi au miradi inaweza ikaibuliwa, ikasimamiwa, mpango ukawekwa, baadaye kukawa na usimamizi na utekelezaji na ndani ya muda. Kwa mfano sasa, baada ya kuibua miradi imeonekana kwenye kijiji A kunahitajika labda mfano kujenga shule ya msingi kwa maana ya kuanza na madarasa 5 mfano, lakini muda ukawekwa kwamba ndani ya miezi 6 hii tuwe tumejenga shule yetu madarasa 6, ndani ya miezi 6 hiyo imekamilika. Kwa maana ya huu mradi tunaoanza nao hapa, ndani ya miezi 6 uwe umekamilika. Efficiency au ufanisi maana yake ni kwamba ule mradi uanze kwa wakati, usimamiwe na utekelezwe na kukamilika ndani ya muda hiyo miezi 6. Yaani unapofika ule mwezi wa 6 tunaona kila kitu kiko tayari. Yaani kwamba tumejenga miradi yetu na mradi wetu tumeujenga na umekamilika. Madarasa tumeyajenga, tumeyakamilisha. Tulikuwa tunataka tujenge, tufanye kila kitu, tuinue maboma, tuwezeke, tufanye finishing na pengine hata na labda furnitures kwa maana ya madawati yawepo na kila kitu. Sasa mwezi wa 6 unapofika, tukija kuangalia tukute mradi wetu umekamilika. Hiyo ndiyo efficiency au huo ndio huo ndio ufanisi. Kwa hiyo ufanisi una maana hiyo, na kimsingi kama mradi umeibuliwa na umewekwa kwenye mipango na bajeti, ikafika muda mradi unatakiwa kuanza, tusione mradi unaanza, Au tukaona mradi umeanza ukaishia njiani, labda yameshajengwa madarasa mawili, yanatakiwa madarasa mengine matatu ya kukamilisha, hayajajengwa. Mwezi wa sita unafika, mradi haujakamilika, na hayo mawili labda yakawa na mapungufu. Hapo hakuna ufanisi. Na tukaanza sasa kuvutana kwamba tutengeneze, tujenge au tumalizie baada ya miezi ile sita. Hapo ufanisi haupo. Au unakuta wakati mwingine hata miezi yote sita inapita hakujawa na dalili zozote za kufanya ule mradi kuanza na kuendelea na kukamilika kwake. Kwa hiyo kama kutakuwa na dalili hizo, maana yake ni kwamba pale ufanisi haupo, na wadau wanaohusika kusimamia watakuwa kimsingi wao wanahusika kukwamisha na kufanya ufanisi kuonekana kuwa haupo. Kwa hiyo huu ni mfano nimeuchukua kutoka kwenye jinsi tunavyoibua miradi na tunavyoweza kuanza miradi kuisimamia na kuitekeleza upande labda wa serikali mfano, lakini unaweza ukaichukua hiyo picha katika maeneo mbalimbali, kwenye maeneo ambayo serikali inatekeleza miradi yake, na iwe ile ya kitaifa mikubwa. Kuna miradi mikubwa sana ya kitaifa ambayo nchi kama Tanzania inatekeleza. Kwa mfano mradi tunaoita wa Standard Gauge Railway kwa maana ya SGR, mradi wa treni ya umeme ya mwendokasi. Kimsingi tunapima ufanisi wa ule mradi kwa njia hii pia, kwamba matakwa ambayo yapo kwenye mpango kwa kutekeleza na kuhakikisha mradi unakamilika, haya matakwa yanasimamiwa kwa kiasi gani na yanafanikiwa kwa kiasi gani? Je, ule muda tulioambiwa mradi huu utakuwa umekamilika, ni kweli ndani unakamilika ndani ya muda na mradi unaonekana kuwa ni una ubora ule ule ambao tunautarajia? Kama ndivyo basi kuna ufanisi, kama sivyo basi ufanisi unakuwa haupo. Tunaweza tukaenda kwenye miradi mingine, kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme Rufiji. Tunaweza tukaangalia serikali ilipanga nini? Ilipanga kwamba bwawa hili lianze kujengwa labda kwenye mwezi huu likakamilike kwenye mwezi huu au mwaka huu, mradi uchukue labda miaka mitatu mfano. Je, mradi umejengwa ndani ya kipindi au ndani ya muda au ndani ya wakati au kuna changamoto? Na sasa tunaweza kwenda kwenye miradi na miradi na miradi ya maeneo. Miradi iko mingi sana, iko miradi ya maji, iko miradi ya umeme, iko miradi ya barabara, iko miradi ya ujenzi tu wa miundombinu kama kwenye eneo sekta ya afya kama zahanati, nyumba za kuishi watumishi watakao kuwa wanafanya kazi kwenye sekta hiyo ya kuhudumia watu kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kuna maeneo mengi, kuna miradi mingi sana ambayo tunaiangazia kwa namna hiyo. Pia kuna ukiacha serikalini, kuna taasisi ambazo zinasimamia miradi mingi na shughuli nyingi sana. Ziko taasisi zinasimamia mambo ya kilimo, ufugaji, ziko taasisi zinasimamia mambo mengine ya maendeleo, hata ya miundombinu pia. Unapima kwamba taasisi imejiwekea kwamba tuna mradi wetu huu, tunapanga ndani ya miezi 6 au mradi wetu umekamilika au ndani ya mwaka mmoja. Wanatakiwa wajipime kama wanaweza kuwa na ufanisi katika kusimamia mradi. Je, huu mradi tulioupanga kuusimamia ndani ya mwaka mmoja au kipindi cha mwaka mmoja, je, mradi huu maendeleo yake yakoje? Je, mradi huu tunakwenda sawasawa na tulivyopanga?
Ndani ya miezi au ndani ya huu mwaka tutakamilisha kama jinsi ambavyo tunakusudia, na si swala la kukamilisha tu mradi katika muda ambao umepangwa, lakini pia ubora wa mradi ukoje, kwa sababu unaweza ukawa unakimbizana ukakamilisha, lakini kwa kweli wewe unachofanya ni kukimbizana tu ukakamilisha, lakini ubora haupo. Sasa yote mawili yanazingatiwa kwenye ile eneo la ufanisi, na sio miradi ya ujenzi tu, iko miradi sio ya ujenzi wa miundombinu tu, inaweza ikawa tunasema tunataka tufanye miradi ya kilimo, mfano tuanzishe mashamba au mashamba darasa ambayo tutayatengeneza ndani ya kipindi hiki, tunatakiwa tuwe tumekamilisha na shughuli inaendelea. Je, ule muda ambao mmepanga kufanya mradi wa shamba darasa mfano kwenye eneo la kilimo, labda kijiji fulani au kata fulani au mtaa fulani, je, mipango yenu inaenda sawasawa na jinsi mlivyopanga? Utekelezaji wake mambo yanaenda sawasawa na jinsi mlivyopanga, au kuna mambo yanakwenda tofauti na mipango yenu jinsi mlivyopanga? Kwa hiyo ufanisi unapimwa kwenye maeneo mengi sana, lakini hili ni eneo mojawapo ambalo ufanisi unapimwa. Ziko shughuli nyingi. Tulisema kwamba tutaanzisha vikundi vya uzalishaji kwenye mtaa huu au kwenye kata hii au kwenye kijiji hiki au kwenye wilaya yetu. Tutaanzisha labda vikundi kadhaa, tunaweka namba kwamba tuhakikishe tuna vikundi labda 100 kwenye wilaya yetu vya uzalishaji mali ndani ya kipindi cha miezi mitatu, viwe vimesajiliwa na viwe vimepewa labda mikopo kiasi kinaainishwa na shughuli za uzalishaji zinaendelea. Je, ndani ya kipindi cha miezi hiyo mitatu lengo litakuwa limetimia na kwa ubora? Kwa ufanisi unapimwa kwenye maeneo haya. Ukiona labda uongozi aina fulani, inaweza ikawa taasisi ya kiserikali au taasisi isiyokuwa ya kiserikali, inaweza ikawa ni mamlaka fulani, labda kata, labda wilaya au mkoa fulani, inaweza ikawa ni ngazi ya kitaifa, inaweza ikawa ni ngazi za chini zaidi, labda ni msikiti au ni kanisa. Wamepanga mradi viongozi, wameupa muda, lakini katika utekelezaji ukaona kuna shida, mradi unatakiwa labda ndani ya miaka 3 uwe umekamilika, halafu miaka 3 inafika mradi haujakamilika au haupo, na hakuna maelezo mazuri sana ambayo unaweza ukayapata. Kuna shida ya ufanisi, ujue kuna shida ya ufanisi. Na kwa hiyo ufanisi ni eneo mojawapo ambalo linapima au linaweza kupima kwamba hapa kuna timu ya watu wanaosimamia misingi ya utawala bora. Kwenye ufanisi pia kuna kitu kingine ambacho ni kizuri na muhimu, tunaweza kukiangalia, ni kile kinachoitwa value for money. Ule nao ni aina fulani ya ufanisi. Kama mnaweza mkawa mnasema bwana, hapa tunatengeneza labda darasa, tunataka tutengeneze darasa la labda, natoa tu mfano kwamba hapa tutatengeneza darasa la milioni 20 mfano. Tunataka liwe na kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Tukimaliza tunataka tuhakikishe kuna madawati, tunataka tuhakikishe finishing na kila kitu kimefanyika. Lakini nakadiria labda milioni 20, milioni 25 au mpaka milioni 30 mradi huo umekamilika. Alafu baadaye katika ukaguzi unagundua kwamba ndiyo darasa limekamilika, kila kitu kinaonekana, msingi uliwekwa, boma likainuliwa, watu wakaezeka, milango ikawekwa, madirisha haya, ikaonekana finishing imefanyika, madawati yamewekwa. Lakini ukija kupima thamani unagundua kwamba thamani ni chini, thamani ya fedha ni chini ya thamani halisi iliyokuwa imekadiriwa. Pale ufanisi haupo.
Licha ya kwamba kutakuwa labda hakuna uwazi, kutakuwa labda kuna uadilifu umekosekana, kutakuwa kuna uwajibikaji umekosekana, lakini eneo la ufanisi pia litakuwa limeguswa in a negative way, kwamba hakuna ufanisi, na hiyo ni dosari. Na moja kwa moja kwenye misingi ya utawala bora, timu ambayo inasimamia jambo lile inaonekana ina dosari katika kusimamia mambo kwa kutumia misingi ya utawala bora au kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Kwa hiyo kimsingi mambo haya yana determine kile kinachoitwa ufanisi kama mojawapo ya misingi ya utawala bora. Twende kwenye mfano mwingine au maana nyingine, maana pale tunasema huu msingi unaitwa matokeo bora na ufanisi, kwa maana ya matokeo bora na ufanisi, kwa maana ya ufanisi, kwa maana ya efficiency na matokeo bora kwa maana ya kile kinachofanyika kuwa effective au effectiveness and efficiency kwa lugha ya wenzetu. Sasa unapokuja kwenye swala la matokeo bora, tunaweza kusema matokeo bora katika jambo ambalo tunalifanya au katika mambo ambayo tunayafanya, katika mipango, katika usimamizi wetu, ni ile tunasema ni matokeo ya mwisho au matunda ya mwisho baada ya mipango, usimamizi na utekelezaji, na hata pengine kwenye tathmini. Matunda ya mwisho tunayoyapata kwenye hatua zote hizo, kuanzia kuibua mradi, kuweka kwenye mipango, kusimamia utekelezaji na utekelezaji wote mpaka mwisho, hata pale tunapofanya tathmini, matunda yale ya mwisho baada ya utekelezaji, kwa sababu wengi tunajaribu kuishia kwenye kuibua miradi, kuisimamia na kuitekeleza, lakini hatufikirii sana juu ya matokeo yake, matunda yake yatakuwa nini, matunda ya mwisho ni nini. Hata kwenye kitu kinajitokeza hata kwenye non-government organizations nyingi ambazo zinashughulika na mambo ya maendeleo ya jamii. Wanakwenda kutekeleza miradi kwenye maeneo mbalimbali ya kijamii. Wanapotekeleza, wanatekeleza kwa muktadha tu ya kwamba tulipanga shughuli hizi, sasa tumezikamilisha, tumezitekeleza, tumezikamilisha. Lakini swali linakuja, okay, baada ya hapo kwamba ulipanga, uliibua wewe mwenyewe hiyo miradi, ukaiweka kwenye mipango na bajeti zake ukaweka, sasa umesimamia na utekelezaji unafanya au umefanya, mwisho wa siku matunda yake ni yapi? Lazima uangalie matunda. Kazi ile imefanyika, utekelezaji umefanyika, kama ni mashamba darasa yalitengenezwa, ndiyo, kama vikundi vilitengenezwa, kama ni walipelekwa labda ulipeleka mbegu za miti na nini, sawa, lakini end of the day nini matunda ya mwisho? Matokeo. Na sio matokeo tu, lakini matokeo bora. Naweza kutoa mfano mmoja ambao ni mfano ambao tunaweza tukaelewana kirahisi kwenye eneo la mradi wa kitaifa wa Standard Gauge Railway, kwa maana ya treni ya umeme ambayo ina mradi wake unaendelea. Maana yake lazima kulikuwa kuna tathmini kwamba okay, mradi utatengenezwa, lakini mwisho wa siku mradi ukishatekelezwa, sisi ni mradi unatekelezwa ili tuone tu kwamba treni itakuwa inapita na hiyo tutakuwa tuna enjoy, au Kuna matokeo bora. Ndiyo, lazima wataalamu walikaa chini pamoja na watu wote wanaohusika na huo mradi, wakasema hapa kutakuwa na matokeo. Matokeo ni nini? Tutarahisisha safari kwa maana ya mtu katika eneo ambalo alikuwa anasafiri masaa mengi sana, labda masaa 12, atasafiri muda wa masaa 2 tu mfano. Kwa hiyo tutakuwa tumerahisisha sana safari, lakini wanaangalia kwamba okay, tutakuwa tumepunguza gharama za usafiri, tutakuwa tumempa mtu yule muda zaidi wa kufanya mambo mengine, kama ni mfanyabiashara, kama ni mfanyakazi, tutakuwa tumetunza muda wake. Aha, labda pale tutakapokuwa tumeweka treni ya mizigo, tutakuwa tumerahisisha usafirishaji wa mizigo na tutakuwa pia tumepunguza gharama za usafirishaji. Haya ni moja kati ya yale, na haya yana impact kwenye uchumi. Ni matokeo bora ambayo yanakuja kutengeneza matokeo mazuri kwenye uchumi. Kwa hiyo lazima katika kila jambo kuwe kuna kuzingatia matokeo bora ni kitu gani au ni matokeo ambayo yanaweza kuwa ni ya namna gani. Kwa hiyo kimsingi leo nilitaka tuongee na tujadiliane kuhusiana na masuala ya utawala bora kwenye eneo la misingi ya utawala bora, na tukigusia matokeo bora na ufanisi. Napenda kuishia hapo, na kimsingi na kukaribisha kwenye session inayofuata, na uwe tayari. Naamini utakuwa umesubscribe. Kama hujasubscribe, fanya hivyo tafadhali, comment, share na kulike video hii. Na hii ni Freedom Studio na mwasilishaji wako ni Samuel Kakila. Karibu sana.